Sasa shida yao ule waya ule wa kopa ule, ili tuje tutest mashine yao. Nikamwambia mkija hapa mtakutana na watu wetu watawaelekeza. Unaona?
Waya wa kopa?
Kuna waya wa kuchomea ule. Unajua ule? Upo unapatikana ule. Ah, unasemaga hivyo hivyo upo, alafu na sijui kama lile bati unalo lile.
Kinachoma?
Sasa hivi wanatengeneza kwa ajili ya wanataka asipige spot, apige moja kwa moja.
Ni wakati mwingine tena mchana tulivu kutokea katika karakana ya kaypee Motors ambapo tunatengeneza magari ya umeme. Hapa ndipo pale ambapo ndoto ya Tanzania ya viwanda mdogo mdogo inatengenezwa, si ndivyo?
Sehemu ya ndoto.
Sehemu ya ndoto.
Msijifanye nyinyi ndo mnaota peke yenu. Wenzenu pia wanaota.
Na una wengine wanafanya.
Kwa hiyo Watanzania sehemu mbalimbali za Tanzania, kila mmoja kwa nafasi yake kuna kitu anakifanya. Unaelewa? Yes.
Unafanya nini hapa?
Bana hapa bwana kuna kitu kuna mock-up ya bonnet. Sasa kupata hisabati zake mpaka jamaa anyanyuke bila kuna nini. We! Twende, ehe.
Zinakusumbua?
Ah, tunafika kawaida, kawaida sana, kawaida, kawaida sana, umeona?
Okay. Sawa. Sasa ndugu yangu wewe.
Ndio. Mimi huyo.
Leo hii Masoud nikikuuliza kwamba hii sekta ya magari ya umeme unaionaje ndani ya miaka michache ijayo, utakuwa na jibu gani?
Duniani au Tanzania?
Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa uzoefu ambao umekuwa nao, kwa kutembea ambako umetembea, nchi mbalimbali umeona walipo, kwa tatizo ambalo tunaliona sasa hivi mafuta, kwa ujumla unaona nini?
Mi naona kwa sababu hizi gari za umeme unajua majaribio yake hayakuanza leo. Mwanzoni kabisa zilianzaga gari za umeme. Yes.
Kabla ya za mafuta.
Kabla ya, yani kabla havijachanganya. Yani wakati wanapambana, lakini mwanzoni zilikuwa pia gari za, walianza watu trials za gari za umeme. Ukisoma historia wanasema kuna sababu kubwa mbili zilizopelekea failure au kwa maana ya kufeli. Sababu ya kwanza kubwa wanasema ilikuwa, yani kuna watu waliona mbele wakati huo ndo mafuta yana, yani unajua mafuta ndo yanagunduliwa, yamegunduliwa, unajua ile miaka hiyo mafuta yanagunduliwa gunduliwa na watu wakawa wanafanya investments kubwa sana za kidunia kwenye mafuta, sawa.
Kwenye mafuta.
Na watu walikuwa washaanza kuiangalia mbele, walishaiona teknolojia ya unajua mpaka sasa hivi teknolojia ya magari ndio teknolojia kubwa kuliko teknolojia zote, yani ndio teknolojia useful, yani chombo cha kuotoa watu kutoka sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, kuhamisha vitu kutoka sehemu moja. Yani unaona sijui kuna ndege, kuna simu za mkononi, sijui kuna nini, lakini gari yani ndio kitu ambacho kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo watu walipoona ugunduzi wa magari, sawa, na ugunduzi wa diesel engines na petrol engines, umenipata? Mwanzoni kabisa kwamba mafuta ndio yanani, huko mwanzoni kabisa watu wakachungulia fursa, wakaona ni kitu ambacho maana kinakwenda kuchukua mbadala wa wanyama, sawa.
Wakachungulia fursa.
Na movement kwa binadamu, movement ni kitu kikubwa sana. Hapa sisi tunatuona tuko hapa kwa sababu tumefanya movement. Yani we moved from point A to point B. Kuna mtu anakwenda kazini kwa sababu ya movement. Kwa hiyo kuna watu kazi yao huwa wanakaa alafu wanaiwazia kesho itakavyokuwa. Kwa hiyo wakaichungulia ile. Walipoichungulia ile wakaanza kuinvest hela nyingi sana Kwenye mafuta, kwenye visima vya mafuta, kwenye teknolojia ya mafuta na mazagazaga yote. Kwa hiyo kimsingi kuna namna ya makusudi kabisa iliyofanywa kusigina ishu ya umeme miaka hiyo kabisa.
Hizi harakati. Usiniambie. Au ndio hiyo huwa namsikia watu wengine wanamlaumu Rockefeller, sijui
Watu kama wote, kuna kikundi cha watu wachache sana duniani ambacho kimeshikilia mambo. Umeona? Kwa hiyo watu wakasigina. Sawa, hiyo sababu ya kwanza ambayo ni kubwa hiyo. Miaka ile nyuma, ukisoma historia nyuma.
Kwa inawezekana tungekuwa tuna magari ya umeme kabla ya haya.
Kabla Yes. Sababu ya pili, na hili nimekuwa nikilizungumza sana. Ulizungumza Masudi kama nani bwana?
Mdau.
Mdau. Ninapopata nafasi ya kuzungumza huwa nazungumza. Sababu ya pili ilikuwa ni teknolojia ya kutengeneza kitunzio cha umeme.
Okay.
Kitunzio ambacho ndio kichoteo cha umeme, kinachota umeme alafu kinatunza, kinahifadhi.
Okay.
Unaelewa? Unaona hizi simu za mkononi. Hizi simu za mkononi ndio mwanzo wa lithium ion battery. Zote kuanzia vitochi, sawa, hata tochi kwa maana ya viwashio hivi, sawa. Kuna tofauti lakini kati ya tochi na simu yako ya mkononi. Tochi miaka ile ulikuwa unanunua betri ikiwa na umeme wake, sawa, unatumia mpaka inaisha. Wakaja na teknolojia ya rechargeable batteries. Mimi nakumbuka sisi kwenye production tumekuwa tukizitumia sana rechargeable batteries kwa sababu unajua hizi microphones ukiacha hizi hapa katikati pale kulikuwa kuna kina lapel, kina nani, mic zinatumia sana betri. Kwa hiyo unakuta betri zinatumika nyingi sana. Watu wakaja na teknolojia huko mbele waliotutangulia baada ya kufanya research, wakaja na rechargeable batteries lakini vidogodogo manake. Kwa hiyo unakichaji kile unakitumia. Hasa simu za mkononi manake sio tochi. Kwa sababu tochi tulipokuwa tunatumia tochi sisi tulipokuwa wadogo na miaka ya nyuma zilikuwa sio rechargeable. Unaenda dukani unanunua betri, unawasha, alafu zinakwisha. Kama unakumbuka kijijini ilikuwa unazianika.
Yes.
Sawa?
Yes.
Sasa unajua kwenye kuanika pale, sijui ndio sola ile. You don't know, you never know. Tulikuwa tuhangaike tu sisi kufanya tafiti, kujiuliza.
Yes, inawezekana. Ya kujiuliza.
Umeona? Kwa nini ukiweka kwa nini ukiweka juani unaona?
Kwa nini jua lilikuwa linachaji betri?
Kwa unaweza kukuta kuna kitu pale kilikuwa kinafanyika. Sema sisi hatukuhangaika, lakini inawezekana wenzetu pengine walituona sisi tukianika betri, watu wakaja, sijui wakaja na idea ya rechargeable battery. Kwa zikaingia. Hatukuzitumia sana kwenye tochi, sijui kama zinatumika sana. Sasa simu za mkononi ni mfumo ule ule wa rechargeable. Yaani kwa maana kwamba unauchota umeme kama hivi masaa 6, masaa 7, masaa 2, kama ni fast charge muda mfupi, lakini unauchota umeme alafu unauhifadhi. Sawa. Kwa sababu TV yako inachukua umeme moja kwa moja inawaka, ukichomoa umeme inazima. Lakini ile betri unaweza ukaichukua ukaichaji. Kwa hiyo kule nyuma kilikuwa kichoteo na kibebeo cha betri kwa ukubwa, ilikuwa teknolojia bado.
Kilikuwa kikwazo.
Umeona? Kwa hiyo watu hao unaona hizi simu za mkononi ndo akili pia zilikuja zikaanza kuongezeka hapa kwamba okay, hii inachukua umeme kiwango hiki. Kwa matumizi ya simu unawasha hiki, unawasha hiki, unawasha hiki, unawasha hiki. Tukitaka liwe likubwa ili libebe nini huko, hayo hayo tena mambo ya research, watu wakaja wakafanikiwa wakapata. Kwa hiyo kule nyuma ukiacha ile vita yao watu waliosigina, lakini pia teknolojia ya kina lithium, walikuwa bado.
Wa mabwana wale. Bebea.
Unajua madini hayo na nini yalikuwa chini hapo kama kawaida, lakini kuyafanya kuya nini, yote hii ni maendeleo ya binadamu kadri siku zinapokwenda amekuwa akitengeneza akili mpaka nini. Kwa hiyo sasa, kwa nini nimekupa hiyo historia? Nimekupa hiyo historia kukuonyesha kwamba kuna trials za mwanzo ziliwahi kufanyika za gari za umeme zikafeli.
Kwa gari kutembea la umeme ilishafanyika.
Yes.
Ikabakia sasa muda mrefu Tunatatua issue ya range kwa sababu ndo kinahitajika kichoteo na kihifadhio.
Kichoteo. Hicho kichoteo na kihifadhio. Maana ndio hiyo betri ya lithium. Kichoteo na kihifadhio ndio betri ya kwenye simu yako au ya kwenye gari.
Na kihifadhio. Ndio ikaja. Ndio maana okay, sawa.
Na sababu ya pili ilikuwa ni ile vita. Sasa kwa hiyo kichoteo kimekuja kukombolewa na uwepo wa hii teknolojia sasa hivi, hizi betri na nini. Tumeishindaje ile vita? Tumeishinda ile vita kwa sababu ya waamuzi ni wale wale, washatengeneza fedha ya kutosha kwenye mafuta. Umeelewa bana? Na wanahama sasa. Kwa hiyo
Nataka kujua kwa nini, unadhani kwa nini wameamua kuhama?
Wamehama kwa sababu ya uharibifu wa ozone layer. Inawezekana ni kitu cha kweli. Issue ya carbon kuwa ni sumu ni kitu cha kweli. Unajua hizi gari zinavyotembea hizi, Shedrack, chukua gari yako, chukua pipe. Ile pipe ile inaenda kaichomeke kwenye bomba lako la moshi la gari yako. Unaliingiza, Alafu hakikisha hapa unafunga ile hewa isitoke hapa. Yani funika. Kwa hiyo maana umetumbukiza hapo hapo kwenye mdomo, hakikisha bomba ile limeingia ndani, alafu ile hewa ile, chukua ile pipe ile, ilete mpaka ndani ya gari yako. Ile pipe itumbukize hivi. Alafu funga kioo, ubaki upenyo mdogo sana.
Ndio.
Alafu washa gari yako, washa AC kamla, unakufa dakika chache sana.
Eh bwana. Hiyo sijaribu.
Mkuni au mkaa ukiupikia ndani. Sasa wewe fikiria, hiyo nimekupa mfano wa hiyo hewa itoe ingize kwenye gari yako. Kuna magari mangapi leo duniani ambayo yote yanapumua? Yanapumua, yani mafuta yanachomwa, yakishachomwa ile gari inapumua. Ile exhaust yako unajua ni kipumulio kile. Sawa? Sasa kwa kuwa hatuioni kwa macho, lakini ni sumu ile ambayo inaenea.
Kubwa.
Sasa inatoka, umeona? Ile sumu ilitakiwa iliwe na vitu viwili. Wanasema mlaji mkubwa wanasema ni bahari na misitu. Sasa dunia, kumbuka mpira wa dunia ni ule ule, the globe ni ile ile. Sawa? 70% maji, 30% ardhi.
Ardhi.
Nikisema 70% maana yake ni bahari, mito, maziwa, ukihesabu asilimia 70 maji.
70% ni maji.
Sawa? Alafu huku kuna miti na nini. Mshafahamu? Idadi ya watu haipungui na ongezeka.
Zidi kuongezeka.
Ikiongezeka, unapotaka kuanza kufanya maendeleo, maanake hata hiyo miti yenyewe ambayo mnasema ni mnazidi kuikata.
Mnazidi kuikata.
Umeona? Kwa matokeo yake ni kwamba wenyewe wanasema ni kwamba ile sumu inakwenda kukaa kwenye utando kwenye atmosphere. Wanasema hivyo wenyewe, wana lugha zao za kitaalamu. Sasa inawezekana sababu ya kimazingira, sawa? Na hawa watu wanataka kuishi milele ujue.
Yes, hata wao pia.
So hata actually wao ndo wanataka,
Kwa hiyo wamechungulia wakaona ili dude mwanangu.
wamechungulia. Wakaona mbona tutaiharibu hii dunia. Tafuta sababu, akiwauliza wanasayansi wanaambia mnaiharibu hii dunia. Kwa sasa ushawishi umekuwa mkubwa sana kwenye ishu ya uzalishwaji wa hewa ya ukaa. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba watu wanaona takuwa hatufiki hapa. Unajua watu wanatengeneza utajiri wa vizazi na vizazi. Unawataja kina Rockefeller au ni utajiri wa vizazi na vizazi. Hamna mtu ambaye anataka kitukuu chake kipate tabu. Sasa sijakujibu lakini hapo nimekupa tu kwa historia, au unataka kuniuliza sasa kwenye eneo hilo hilo?
Na, yani kama nachongea kidogo. Niliona Aramco ambao ni ndio ile kampuni kubwa ya uwekezaji ya Saudia ambao kwa muda mrefu sana ilikuwa imejikita kwenye mafuta. Kwanza wakatangaza, Saudia wakatangaza hii kama dira ya kwetu ya miaka 50. Dira yao ilikuwa ni ya, nadhani nyuma kidogo kuanzia 35 mpaka lini. Mojawapo kati ya kitu ambacho walikuwa wamesema ni kuachana na utegemezi kwenye uchumi wa mafuta. Na ndio hapo tukaona wamelirestructure lile kampuni ya Aramco, wakaweka mambo sijui ya uwekezaji, lijamaa likaanza kudili na vitu, yani ile diversification ikafanyika kwa uwanda mkubwa kabisa, kana kwamba wanataka kufikia 2050 wasiwe wanategemea mafuta yani kabisa, yani kwa kiasi kikubwa, yani wawewe uchumi wao uwe kwa vitu vingine ndo
Ndio. Kabisa, au kwa kiasi kikubwa. Yes. Yes, yes. Kwa sababu hilo tishio hilo la uharibifu wa mazingira sio la kutengeneza, ni tishio la kweli. Kwa hiyo kujibu swali lako la naiona wapi au industry ya gari za umeme Tanzania, East Africa, Africa na dunia.
na dunia.
Brother, sisi ni wapokeaji. Akipiga chafya bwana mkubwa na sisi tunapiga chafya.
E bwana we.
Umeelewa eh? Wewe unajua kabisa ukitoka hapo nje uangalie magari yetu yote ni magari used. Sawa. Kwa hiyo bwana mkubwa anaanza kutumia gari za umeme.
Yes.
Sawa. Na gari za umeme maana yake ni kwamba akitumia yeye, kwa hiyo hapa kwanza atakutupieni tupieni hizi takataka kama anavyotupa sasa hivi. Sawa. Akizimaliza kule kwake anakuja kugombana na sisi, nyinyi kwa nini miti zenu ndo bado mnaendesha gari za mafuta? Umeelewa bwana? Yaani sisi tunapambana huku nyinyi mnaharibu, maana yake nini? Muda si mrefu tunaanza kupokea used cars za umeme.
Kwa sababu nimeona kuna nchi za Ulaya, sijui ni nchi gani hizo, 2035 wameshapiga bani kwamba hakuna gari za mafuta zitauzwa tena.
Nchi nyingi. Yes, Mwingereza amefanya hivyo kwa kiasi kikubwa. Mwingereza amefanya hivyo 30. Sawa. Swala la wataachieve hiyo kwa kiwango gani haijaisha, lakini mission ameiweka. Wanaweza wakafika 2030 wakawa bado kidogo kidogo, lakini wakakamilika. Kwa sababu sasa hivi wewe tulikuwa wote China.
Uliona malori yale makubwa ya umeme?
Ya umeme, yes.
Uliamini?
Yes, niliogopa sana.
Uliamini? Fresh kabisa.
Maskaveta, matrekta,
Na mimi niliendesha moja kidogo. Maexcavator ya umeme. Unataka nini tena kingine? Model zote zishajaribiwa.
Zimeshakamilika.
Sawa. Actually gari ya umeme ni hadithi iliyopita. Watu wanazungumzia gari za kupaa. Kwa hiyo gari ya umeme si kitu cha kusema kwamba itakuwaje itakuwaje. Tesla long time wakati ana introduce gari zake, ali introduce malori yale ya umeme yale. Safi kabisa. Yanakwenda vizuri kabisa.
Na sasa hivi naona kweli habari ya mjini sasa hivi ni za kupaa vertical, za kupaa hivi vertical.
Yani, kwa hiyo gari ya umeme sio hadithi tena, na sasa hivi kwa kuwa dunia imeshakubaliana kwa pamoja, kazi kubwa ni ku phase out, ni kuzitoa hizi gari za nani. Na unajua kwa sababu gani kidogo panakuwa pana ugumu, sio ugumu, lakini unajua viwanda vikubwa vya magari huwaga vina tabia kila baada ya muda wana invest hela nyingi sana kwenye mifumo yao. Waliweka hela nyingi sana kwenye hizi petrol na diesel engines hapo katikati, uwekezaji mkubwa mno.
Hapo katikati ambao ni hao wakina Toyota na wengine.
Kina Toyota, umeelewa, ambao kuvunja nao sio shughuli ndogo, lakini hayo makampuni karibu yote na magari ya umeme tayari.
Wanataka tu warudishe hela walau
Wanataka kurudisha hela zao, ni investment kubwa ambayo wameweka, kwa sababu sio investment ya kitoto, lakini bahati mbaya hawezi kupingana na reality ya dunia.
na dunia.
Kwa hiyo ndio hivyo wanakwenda, wanasukumana, wanaumia, wananuna, wanakasirika hivyo.
Kwa hiyo tukijaribu kuchora timeline hapa mimi na wewe ni kwamba tutakuwa tuna miaka tuseme 10 ya adoption hiyo iendelee kule nchi za kwetu. Alafu sisi ambao tunanunua walivyotumia wao tujipe miaka 10 mingine.
Miaka 10 mingi. Unajua sasa hivi mimi nawe tunazungumzia magari. Unapozungumzia e-mobility, pikipiki hapa zimejaa. Afrika pikipiki zimejaa za umeme. Yaani miguu miwili na miguu mitatu kwa sababu ya hali yetu ya umaskini. Unajua sisi hatununui gari mpya wananchi wa kawaida, lakini ni rahisi kununua pikipiki mpya. Yaani milioni 1, 2, watu wanamudu ile. Pikipiki zimekuwa zikisaidia sana Afrika kwenye kupunguza gharama za usafiri na kuhakikisha kwamba, sababu sisi public transport inakuishia kituoni, alafu unakuta mtu anakwenda kilomita 3, 5, 6.
Last mile.
Ehe, kwa sasa unakuta sisi imekuwa ni rahisi sana pikipiki kusambaa, kwa sababu hata hatuwezi kutengeneza sera za kuban vitu kama pikipiki na bajaji tukasema kwamba zinachafua mji, kwa sababu zinasaidia watu. Ukizibani hizo sasa hivi unawaumiza watu. Miaka 10, 15, yes.
20?
By the time tunafika miaka 20 nafikiri tutakuwa mbali sana kwenye issue za gari za umeme, kwa sababu unajua kuna huyu mtu mmoja, huyu mtu ndo kaja kuifanyia dunia wepesi sana, Mchina. Umeelewa eh? Nilikwambia siku moja kwamba gari ambayo inauzwa dola 100,000 Europe, gari yenye kiwango kile kile, fujo zile zile, kwa Mchina dola 30,000. Hatukukuta wewe gari kwenye supermarket moja dola 27,000?
Yes.
Zilikuwa ngapi?
Afu kali zile.
Kali sana. Brand new, yani kizungumzia ni teknolojia ya juu kabisa.
Tukiweza tutamuonyesha mtazamaji.
Tunazo video zake. Unaziona hizo hapo. Hiyo gari unayoiona ni dola, tena tulitaja mpaka bei. Umeona? Hasa ile gari ile Europe dola 100,000, 100,000 na umeona.
Yeah.
Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mchina atazileta sana gari za bei rahisi Afrika.
Hiyo ameanza. Nilikuwa nasoma nadhani Nigeria.
Yes.
Last week tu nimekutana na hizo tweet za Nigeria kwamba brand zile za Kichina, brand zako zile zimeanza kujaa sana nani tena kwa bei rahisi.
Zinaingia ya Nigeria zipo ya bei kitonga.
Wa Nigeria wanafurahia kinoma yani.
Yes.
Kumbe ni kwa sababu Mchina ana clear ukute ana clear za mafuta.
Za mafuta. Za mafuta.
Yani walikuwa wanaongea kuhusu brand za Kichina za mafuta.
Mafuta. Sasa hizo za mafuta yes, lakini
Zinajaa, nitatafuta ile tweet niona zinajaa Nigeria kwa sababu
huyu jamaa anakwenda kutajirika sana Mchina.
yani wameanza kuclear na wakawa wanafurahia kinoma yani. Ndio mtu mmoja pale akasema bwana hivi hii ni kwa sababu jamaa anasafisha miji, nyinyi mmalizie hizi za ye za mafuta ziingie.
Hata hapa hizi gari, uone gari nyingi sana zinatoka Singapore sasa hivi, zinatoka Japan, zinatoka Dubai, nyingi zinafyagiliwa hizo, zinaondolewa. Hilo sasa pamoja na hizo za Mchina unazoziona za mafuta, anakuja kuleta gari za umeme za bei rahisi sana, kwa sababu gari ya umeme ni rahisi zaidi.
Sasa bwana, mimi nimekuanzia mbali sana, lakini ili tu ukae kwenye reli.
Sawa, kwenye reli yangu.
Na hii pia bwana imechagizwa na mchambuzi mmoja wa jana, nilikuwa mahali nimebishana sana na mchambuzi mmoja wa magari. Yeye nguli wa kuchambua mambo ya magari.
East Cars, kama unafahamu East Cars. Yeye alikuwa haoni kabisa kwamba magari ya umeme kama yatakuwa na yani hizi timeline ambazo watu wanasema 10, 15, yeye anaona bado sana.
Yeye haoni. Okay. Anaona bado sana.
Ehe. Lakini nashukuru kwamba mimi nilimwambia kitu ambacho kinalingana na tulichoongea hivi. Lakini nikamwambia bwana, hivi ni kwa sababu mimi niko kwenye side ya upande wa mdau. Kwa pengine naangalia kwa jicho la nini?
Mdau.
La mdau. Wewe uko kwenye side ya huo pia uliopo, sijui tuseme ni ya mkereketo wa magari ya mafuta. Kwa hiyo pia unaangalia kwa jicho hilo. Kwa hiyo inawezekana kila mmoja wetu hapati ile engo kamili. Basi tukafunga mjadala hivyo.
Unajua kwa wachambuzi, unajua mpaka mtu anakuwa mchambuzi wa magari manake amekuwa ni mwehu wa magari. Uwehu si kwa tusi, unajua, na uwehu unajua unaotokanaga na kwenye magari, unajua kuna mzuko unaotokana na sound.
Okay.
Umeelewa eh? Unaonaga hao na Alteza hizo. Gari za umeme hamna mambo yale. Umeelewa? Kwa hiyo kuna mzuka fulani mtu anaupata ukikanyaga ile engine unaisikilia kwenye kifua. Umeelewa?
Yes.
Umenipata?
Yes.
Sasa ule mzuka, sasa mtu wa namna hiyo pia ukae ujue kwamba katika hali ya kawaida anatamani. Kwa sababu kwa mfano kwa Wamarekani wana kitu wanakiita muscle cars. Muscle cars ni zile gari zao zile za kibabe zile, unajua zile gari ambayo inakula mafuta nini, umenipata? Akipiga hapo watu wote mnajua kama kapita, umenipata?
Zina raha yake na zenyewe.
Zina raha yake, zina mzuka zile. Umeme hamna, umeme hamna mambo yale.
Sasa sikiliza. Nina theory moja rafiki yangu. Wakati tunapata uhuru, mimi mpaka kesho ukiniambia tulipata kwa sababu ilibidi tupate au waliamua kutupa kwa sababu ilikuwa lazima, yani imefika mahali watupe. Siku hizi baada ya kukua, ninaamini kwamba majamaa walikuwa wamebadilisha business model. Yaani ukoloni, Afrika ilitoka kwenye ukoloni kwa sababu wale mabwana wale walikuwa wamebadilisha, Kiswahili cha business model ni nini? Walikuwa wamebadilisha mfumo wao wa kufanya biashara kutoka kuwa na ukoloni direct ambao una gharama kubwa za kiutawala na nini mpaka kuwa na ukoloni mamboleo wa nyuma.
Mfumo wa aina fulani, aina ya biashara.
Vitu vingine wanawaachia ila wanachuma, lakini bado hivyo. Yaani mimi mpaka sasa hivi, yani baada ya kukua, ninaamini kwamba tulipata uhuru, nchi nyingi za Kiafrika zilipata uhuru kwa sababu wale mabwana waliamua kubadilisha business model yao. Sasa nikiangalia hiyo pattern ndio naiona pia na sasa hivi kwamba inawezekana haya mambo ya refinery haya ni mazuri sana, ila na yenyewe pia ni kama vile sasa we are finally having it kwa sababu business model imebadilika. Msinipige mawe lakini
Hatukupigi mawe, hatukupigi mawe. Unashangaa kwamba kwa nini sasa hivi kama Mwafrika anaanza kupewa, anaweza akafanya, kwa sababu akitaka ujue ufanye.
all the suddenly wameweka bani ya mafuta, gari za mafuta nchi za Ulaya kufikiria 2030. Nchi nyingi zimeshaweka ubani, tumeongea. Then all of a suddenly you guys now you can have refinery.
Kwa sababu maana yake ni kwamba kama vile product ya mafuta inaweza katika kipindi ikawa useless kimtindo.
Isiwe as reactive as it used to be, kwa sababu sasa of course refinery kama tunapata mafuta kwenye crude oil, tunapata mafuta diesel na petrol, kisha na byproduct ambazo zile byproduct ndio hizo tunapata
Na by product. Yes. Vitu vingi
vitu vingi, lakini refinery sehemu kubwa ya kipato cha hizo refinery kilikuwa ni automobile industry.
kwenye magari.
Tukubali hivyo kwanza. Kwa hiyo hazikuwa zinaishi kwa byproduct. Kwa hiyo imefika kipindi ambacho mimi maoni yangu lakini
Mawazo yako hayo.
najiuliza kwako Pan Africanist, imefika kipindi kwamba nyinyi wa Afrika nyinyi you can finally have it pale ambapo the core business ambayo ilikuwa inatuingizia revenue kiasi kikubwa sio tena that active. Now it's time na you pia ku enjoy the meal.
Inawezekana
Yaani kwamba hivi Oysterbay siku hizi sio mtaa ule uliokuwa, siku hizi tumehamia Mbweni.
mnaweza kuanza kuishi Oysterbay.
Kwa hiyo sasa hivi nyinyi mnaweza kuanza kuishi Oysterbay na Masaki, kumbe sasa hivi sisi tunakaa Mbweni.
Unajiona mjanja kukaa Masaki, kumbe ishaoza. Inawezekana theory yako inawezekana ikawa kweli.
Au unasemaje?
Kwa sababu unajua, yani siku zote hii dunia unavyoiona, yani kuna watu ambao wanatamani au pengine wanaicontrol. Umeelewa? Na ukisikia wenyewe wanasema kuna familia kama 13 tu ambazo miti zinaendesha. Umeelewa? Watu wana power mpaka kupitiliza, yani wana power kubwa sana. Kwa hiyo lazima pawe na watu ambao wanastia, ndio wanaiendesha. Ujaona zile video kadhaa za mtu kama Bill Gates ambaye anakaa anazungumzia idadi ya watu, wanakerekwa na idadi ya watu, ongezeko la watu. Sawa, juzi alikuwa anasema, of course unaweza ukamkasirikia, lakini alikuwa anazungumza ukweli, alikuwa anazungumzia uwepo wa AI na hizi teknolojia nyingine, namna ambavyo unakwenda unazitafuna kazi za watu nyingi sana. Kwa hiyo akawa anasema namna ambavyo dunia tutawakataa watu ambao huna kazi, maana yake ufanye kitu chochote, tunafanyaje?
Tutakufanyaje sasa?
Umenipata? Kwa hiyo inawezekana pia hata wao na namna yao ya kucontrol population, yani kudepopulate, wana namna yao kufanya. Ndio maradhi mengine haya yanatokea haya, mnazaliana zaliana ovyo, umeona?
Yeah, ma COVID.
Kwa hiyo theory yako inawezekana kabisa ikawa kweli, kwa maana ya kwamba pamoja na kwamba tupo hapa, of course yuko mwenyewe bingwa Mungu, lakini hapa katikati kuna watu siku zote hawajaacha kuwahi kujipa umuhimu na ukubwa na usimamizi wa mambo. Hao ndio watu ambao wanatamani sana mwisho wa siku kuwe na utaratibu mmoja tu wa kurun hizi governments if possible.
Now,
Hao ndio watu ambao wanatamani if possible hizi nchi zote ziwe ni kama states, kama provinces katika block moja ambayo ina watu wake.
In a scale of 1 to 10, yani mzani wa 1 mpaka 10, hii theory ya Mfalingundi Tumblandembwe Mtungulandonya unaipa max ngapi?
Hata 8.
8? Makofi kwa swali. Kama ni kweli ina max hizo 8, wewe ungekuwa unataka, unabidi utoe ushauri kuhusiana sasa na, kwa sababu sasa finally tumekuwa na that big thing. Tumekuwa na hiyo big thing now. Sasa now tunaweza kujenga refinery and it's big thing. Sasa unaweza kumiliki ile nyumba Oysterbay. Unajua maana yake? Yaani unaweza ukauza mashamba ya kwako ya Ilula yale eka zote zile ili sasa uafford kumiliki nyumba Oysterbay ambayo kwa miaka mingi ulikuwa unatamani.
Ulikuwa unatamani Oysterbay ambayo sasa thamani haina.
Oysterbay ambayo sasa hivi watu wako Mbweni. Umeelewa? Kwa hiyo sasa uwekezaji mkubwa ambao sasa nchi zinaona sasa now we can finally have this thing. Ungekuwa unasikilizwa, ungekuwa una ushauri gani yani kwa kuangazia hiyo engo?
Mimi ningesema tuiangalie tu mitego. Naweza sio na ushauri moja kwa moja, lakini yani tuangalie nini kimepelekea hivi, nini kimepelekea hivi, kwa sababu mimi naamini kuna kwenye kila eneo, kwenye kila nchi kuna think tanks zile ambazo watu wanaweza wakakaa wakaangalia wakabashiri wakausoma mchezo alafu wakasema hapa hivi na hivi na hivi na hivi, umeelewa eh? Kwa sababu kumbuka huyu mtu ambaye sasa hivi anapiga vita mafuta, sawa, akisema kwamba yanatoa hewa ya ukaa, si ndio? Kelele hizi maana kuna siku atapiga marufuku kabisa kuwa na mafuta duniani.
Oya, mchongo freshi.